Saido wa moto anakitaka, ndio maana leo kaziweka tano mwenyewe mguuni, ndio maana anakitaka kiatu, ameweka tano, ndio amevunja rekodi ya wachezaji wote wa Premier kupiga goli tano. Toka ligi imeanza hakuna mchezaji kapiga tano.
Fiston MAYELE yuko pale juu akiwa na goli 16, Saido goli 15, hawaogopeshi.
Saido ana magoli 16, 15 leo, huyo mwingine ana magoli 16. Mechi na Coast kesho kutwa, Saido anatupia goli mbili, anachukua kiatu. Kwani nini?
Msimu huu unaisha bila kuona, lakini Saido amefanya vizuri sana. Washabiki wa Simba mna nini la kusema?
Na
Msimu huu unaisha hamjatoka na kikombe chochote, lakini Saido leo kawafurahisha sana.
sawa, hatujatoka na kikombe. Kwani waliotoka na kikombe vina muda? Havina muda basi, havina muda. Tunarudi kwenye ubora. Ndio maana leo unaona Wanda Kid alikuwa anawatembeza Peter Banda, na leo wamemuumiza Jimmy Baleke, ndio maana tumewashusha daraja. Tumewashusha daraja, wache wakaendelee kufanya malindo huko, wakaendelee na doria huko.
Wapinzani wenu leo wamekuombea, wametoka sare ya goli 3-3, na kipi cha kusema?
Na walaumu sana Prison, na walaumu sana leo Mbeya City. Walishawageusha kibla wale, walishapigwa goli tatu. Lakini basi tu ile nyanya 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 ndio maana wamedraw. Lakini tamu na chungu wataenda kuikuta Sumbawanga kwa Prison. Yaani shubiri kama ilivyowakuta jana, vitu vyote vya bure vina machungu yake. Yaani kitu chochote cha bure kina shubiri yake. Ndio maana jana wamehangaika, wamehangaika, mama akawaambia mwezi kula pilau bure, lazima niwape shubiri. Na sisi tunawaambia shubiri walioipata jana watusubiri Simba Day.
Wenyewe wanaamini ile ndio timu bora kwa sasa. Wewe unakubaliana nalo hilo?
Nani?
Yanga wanaamini wao ndio timu bora sasa kwenye ligi kuu ya NBC.
Wana ubora gani? Simba ndio mwenye ubora wa nchi na Simba ndio kaanza kuifanya Tanzania hii ijulikane katika mpira huu. Wenyewe wameingia kwenye ubora huu, wamekutana na ganda la ndizi, walikuwa wanakwenda tukamseleleko mpaka mwisho. Wanaume wamecheza nusu fainali juzi, wanakwenda kuimaliza fainali pale Mohamed wa tano, na yule niliyempiga mimi hapa kule tumeenda kucheza naye matuta, ndio anachukua klabu bingwa kule, ndio kwa wanaume. Kule ndio kwa wanaume. Mwanaume unajisifia saizi unaenda kupewa ubwabwa wa bure. Pambana, tukutane msimu ujao. Tukutane msimu ujao.
Mama Salima bwana, jana tumeshuhudia mama akiwaambia wamalizane na kijana.
Sio wamalizane, wamwache mtoto acheze mpira ili sisi tumtambulishe Simba Day. Wamwache mtoto, anataka kuvaa jezi nyekundu, mtoto amechoka kuvaa mijezi ya manyoka nyoka, mtoto kachoka kuvaa mijezi ya majani ya chai, mtoto anataka kushaini. Medali vipi bwana? Medali hata mimi mwenyewe naenda kununua kesho Vunja Bei na ivaa. Medali vipi bwana? Medali vipi? Naam.
Mwakitalima, unaamini bado kiatu cha mfungaji bora kipo wazi mpaka sasa?
Kiatu cha ufungaji bora mtakuja kunitafuta baada ya mechi kwisha. Anachukua Saido Ntibazonkiza anti.
MAYELE jana hakusafiri. Je, unazidi kuombea MAYELE asisafiri?
Wampandishe ndege kesho waende kukutana kule, na kuambia hawafungi Prison, iwe jua iwe mvua, hatetemi kule. Kule ni Sumbawanga, hatetemi. Mwacheni Saido anabeba kiatu, Saido anakibeba.
Lakini tumeshuhudia alianzia Kongo akakosa kiatu Fisto. Akarudi tena msimu uliomalizika akakosa. Na msimu huu ligi kuu Tanzania bara pengine pia tukamshuhudia Saido akifanya makubwa.
Kaka, ndio maana Waswahili wanakuambia utaishia kunawa tukura huli. Umenielewa? Yaani yule mfungaji wao mimi namuona kama round about mwisho Mlandizi tu, unazunguka pale unarudi zako Dar es Salaam. Swala la viatu wenyewe Simba anaongoza sasa hivi kwa assist, Chama anafuata Mwamba Saido Ntibazonkiza. Wewe ukitaka kuangalia mpira wa sasa hivi, mtu mwenye magoli mengi anatoka Simba, mtu mwenye asisti anatoka Simba. Watu mpaka mabeki wana asisti. Nitafutieni nani mwenye asisti nzuri kutoka Yanga Afrika. Mtu wao ana assist, ana assist 4, watu wana assist 10. Huu mpira unageuka, sisi hatuangalii sijui huyu kabeba kombe. Tukutane msimu ujao.
Wanasema mmepiga bomu mochwari.
Sawa, mbona wao wameshindwa?
Tunaamua kumshusha huyu tuliyemfunga, naye anashuka daraja, si kama walivyomfunga Marumo na sisi walipiga bomu Monchwali walivyomfunga Marumo. Ndio huu mpira, tukutane tu msimu ujao, tutaangalia nani zaidi.
Neno lako la mwisho kwa mashabiki wa Simba?
Na waomba tu mashabiki wa Simba, usajili wa sasa hivi waendelee kunywa mtori, nyama watazikuta chini.
Mambo vipi?
Amani ipo.
Ipo kabisa.
Dakika 90 tumeshuhudia Simba imepata magoli 6, Saido Ntibazonkiza mabao 5. Bado goli moja kumfikia Fiston Kalala MAYELE.
Mimi na furaha. Na furaha. Kwanza furaha yangu namba moja, tumemshusha, tunasi kazi yetu Simba sasa hivi tunashusha tu watu daraja. Mechi iliyopita tumemshusha Ruvu, leo tumekuja tumemshusha Polisi. Alafu timu zote hizo za jeshi sisi tuna kazi yetu kuwashusha daraja. Kingine ambacho kimenipa furaha siku ya leo, kwa sababu najua sina ubingwa, ila furaha nyingine ninayopata ni kwamba tumebakiza mechi moja na Saido ana magoli 16, 15. Anaongoza na magoli 16. Kwa hiyo ana goli moja tu amfikie yule aliyoko juu. Kwa hiyo hapa naona kabisa kiatu kinaenda wapi. MVP anakuwa MVP na atakuwa mfungaji bora. Tuna mechi moja na Coastal Union na imani pia anaweza akapiga magoli zaidi ya moja na akawa mfungaji bora. Na najua hili lazima liwatikise upande wa pili, na mechi ya leo hajacheza. Kwa hiyo tutamwona mechi nyingine anapangwa kucheza. Kwa hiyo mimi kwangu mimi furaha namba moja tumeshusha daraja, furaha namba mbili ni Saido kumkaribia anayeongoza kwa ufungaji.
Unaiona nafasi ya Saido kuchukua kiatu?
Inaonekana kwa sababu bado tuna mechi moja mkononi. Yes, tuna mechi na Coastal Union. Kwa hiyo yes. Kwa hiyo inategemea nani ambaye anaweza akafurukuta akapata magoli mengi. Mimi naamini kwamba Saido anaweza akapata magoli zaidi ya mawili kwenye mechi inayokuja. Lakini na yule akienda kucheza na Prison na yeye ajitahidi, kama atapata zaidi ni yeye mwenyewe, lakini mimi bado naona kuna nafasi kubwa ya Saido kuchukua kiatu.
Furaha ya ubingwa sasa imekaa mkono wa kushoto. Sasa hivi furaha ipo kwa mfungaji bora. Na nyinyi mmesema kwamba mmejidhihirishia kwamba mna uhakika kuweza kuchukua hichi kiatu cha dhahabu kwa upande wa mfungaji bora. Leo performance ya Simba kwanza umeiona?
Performance ni nzuri kwa sababu hata ukiangalia wachezaji wanaocheza, kuna wachezaji wengine ambao leo hawajacheza na ambao wapo kwenye kikosi cha kwanza, lakini kwa wachezaji waliocheza performance iko vizuri na wachezaji wamepambana. Tumeona hata wachezaji wengine ambao walikuwa hawapati nafasi leo wamecheza. Tumeona leo kama Israeli kacheza na namba ambayo hatukumzoea akicheza, kacheza namba 3 na tumezoea kumuona yeye ni namba 2. Tumeona wachezaji wengine ambao wamecheza na wamepambana. Kwangu mimi performance ilikuwa vizuri. Ni kwamba sisi wana Simba tunajua kwamba ubingwa hatuna. Mpaka tunakuja hapa Chamazi maanake tunajua sisi hatuwezi kuwa mabingwa na tayari sisi sio mabingwa, lakini tunakuja kupata burudani. Kwa hiyo leo tumepata burudani ya soka, mpira umechezwa vizuri na tunashukuru Mungu Saido amefunga magoli 5. Ya hicho ndio kikubwa, sisi kama wana Simba hiyo ndio furaha yetu. Kwa hiyo kwa performance ilikuwa vizuri 100%.
Ilikuwa ni wakati sahihi Gaston Okrah kuondoka Simba?
Mpaka anaondoka maanake kuna sababu ya yeye kuondoka, na sidhani kama anaweza akaondoka hivi hivi. Mimi kwa sababu uongozi umeamua basi aondoke, lakini kama mashabiki wengi tulikuwa tunatamani kuendelea kumuona kwa sababu tunajua ana kitu. Inawezekana injury mbalimbali zimeweza kumgharimu, ndio maana hajaweza kuendelea kubaki Simba au hajaonesha performance yake iliyo bora kwa msimu huu unaoisha. Kwa hiyo kwangu mimi.